Kujenga nyumba nzuri na ya kisasa sio lazima uwe na pesa nyingi. Hapana, bali upate ramani ambayo ni nzuri, lakini ramani yenye vipimo vyote. Usitafute zile ramani za wana chumba hapa sebule hapa, kwa sababu zile huwa hazina taswira. Huwezi kujua ni nini kitakuja kutokea hapo mbele, ni nini kitatokea baada ya ujenzi kuanza. Sasa tazama hii ramani yenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kikiwa ni self, vyumba viwili vikiwa ni single, kuna dining, jiko pamoja na store, lakini pia choo cha public. Kwa ramani kama hizi na zingine nyingi, usisahau kutufollow mitandao yote ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit, Threads, lakini pia hata YouTube pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Hakikisha una subscribe huko uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo. Lakini pia naomba nikuhamasishe au kukuambia upo umuhimu wa wewe kujenga ramani, kujenga kwa mujibu wa ramani, kujenga nyumba kwa kutumia ramani, kwa sababu unaweza kutazama hii sawa. Ukipata ramani full yenye vipimo, achana na hii ambayo inakuwa na vipimo vya jumla kwa nje. Haya, angalia ramani yenye vipimo ndani, hichi kitakuwa na ukubwa gani, kina ukubwa gani, lakini sio vipimo vya ndani tu. Unaweza kujua hata jengo lina kimo cha urefu kwenda juu kwa kiasi gani, sawa, madirisha yana ukubwa gani, milango yana ukubwa gani. Sasa baada ya hapo sasa ndio utaenda kujenga nyumba ambayo itakuwa ni nzuri na ni bora pia, kwa sababu ramani hizi huwa zinaandaliwa kulingana na mazingatio mbalimbali. Lazima uwe na maswali na uweze kuyajibu maswali kuhakikisha kwamba yeyote atakayejenga nyumba hii basi hatakuwa na namna yoyote ya yeye kuweza kujutia. Sasa jengo kama hili hapa kwa tofali za blocks utatumia jumla ya tofali 3,000 peke yake kukamilisha jengo hili hapa, lakini kama utatumia tofali za kuchoma zitakuwa ni tofali 12,000, sawa. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa bati, jumla ya bati 40, sawa, hii iweke kichwani. Jumla ya bati 40 za futi 10 zinatumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa. Unaweza ukajiuliza hivi inakuwaje jengo la vyumba vitatu litumie bati 40? Basi utapata wasaa wa kutazama picha za muonekano wa 3D, na hakikisha unakuwa makini, zitazame vizuri sana, kwa sababu hapo mwanzo nimekuonyesha picha ya utangulizi, nafikiri uliiona, lakini nafikiri utapata kuona picha nyingi zaidi kuweza kulielewa jengo hili katika kila engo. Jengo lina upana wa mita 13.4 na urefu wa mita 11.3. Kwa hiyo kwenye kiwanja chenye upana wa mita 18 na urefu wa mita 18, jengo hili lina fit, linakaa vizuri sana, na unapata eneo mengine ya wazi, maeneo ya kuanikia nguo, kuosha vyombo kwa upande wa nje, lakini pia hata eneo la parking kwa upande wa mbele wa jengo kwa wale wenye magari yao, inawezekana. Sasa kama una kiwanja cha 20 kwa 20, hapo ndo utaenjoy kabisa na utafurahia kuwa na jengo kama hili hapa. Basi jengo kama hili unaweza ukalijenga, lijenge kwako, wajengee wazazi nyumbani of course, kwa sababu unaweza kukuta mtu anaishi mjini, anafanya vitu vingi vizuri, anawajali watu, anatoa misaada, lakini wazazi wake bado wanaishi kwenye banda. Sasa hii haijakaa sawa, basi wa bless wazazi basi na kitu kama hichi hapa of course, ili uweze kujenga heshima mjini, lakini pia hata huku kwenu ambako wewe ulikotoka, ambako ndio asili yako, panakuwa hapajakaa vibaya, kwa maana kwamba hapajakaa kinyonge. Ukirudi hata na wageni utasema bwana, this is home, hapa ni nyumbani, na bado watakuona kwamba wewe ni gwiji, watakuona wewe ni mwamba kama ambavyo umekuwa ukikuona ni mwamba mjini. Sawa. Kwa hiyo ni hivyo, naomba nikukumbushe tu kwamba jengo la vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single, lakini kuna dining, jiko, store na choo cha public, bila kusahau sebule kubwa yenye nafasi ya kutosha. Na hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuziona. Naendelea kukuhamasisha wewe ambaye unatamani kujenga nyumba hii ukiwa na pesa kidogo, ni kwamba unaweza kufanya hivyo. Watu wengi sana wamekuwa wanadanganywa kwa kutajiwa kiwango kikubwa sana cha fedha kwamba ndio gharama ya ujenzi kwa ramani ambazo wao wanakuwa wamezipenda. Hii huwa ni uongo kwa asilimia kubwa, kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kwa hiyo huwezi ukamatch ukatumia gharama ya ujenzi ya sehemu fulani kwamba ndio itajengwa sehemu nyingine. Hapana, kwa sababu gharama za maisha ni tofauti. Sawa, naweza nikatolea mfano labda Dar es Salaam pale, mtu anayejenga Bunju na anayejenga Mikocheni, gharama ni tofauti kwa sababu hali ya maisha pale ni tofauti. Sio tu Bunju na Mikocheni, anayejenga Tegeta kwa Ndevu, sawa, Tegeta kwa Ndevu na anayejenga Tegeta labda Mabwepande, gharama ni tofauti of course, hata kama ni eneo ni moja, location ni moja. Anayejenga Mbezi Beach Africana na anayejenga Mbezi Beach labda tuseme Mbezi Beach Kinzudi kwa Mtenga kule, gharama ni tofauti kwa sababu hali ya maisha ni tofauti ya maeneo, japo eneo ni moja. Kwa hiyo usikadirishwe. Wewe ambaye upo kijijini, andaa tofali zako 12,000 za kuchoma. Baada ya hapo, andaa bati zako 40.
Baada ya hapo anza ujenzi, kwa sababu vitu vingine kama cement na mchanga na nondo huwa vinategemeana na mazingira. Sawa, mazingira yako yataamua wewe utumie material kiasi gani, kwa sababu kuna mazingira mengine, kuna vimbunga, matetemeko ya ardhi yanakuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo utahitaji kutumia nondo ambazo ni strong, ni imara kuliko kawaida. Lakini kwa wale ambao wanaishi kwenye mazingira ya kawaida, unaweza ukalijenga jengo hili hapa hata kama unajenga kwa gharama ndogo, kwa kusuasua, jengo hili unalikamilisha na unaishi sehemu nzuri kama ambavyo unaweza kuona hapo. Jengo kama hili hapa nimeweza kukwambia tofali za blocks ni 3000, za kuchoma 12,000, ikiwa na jumla ya bati 40 za futi 10. Sasa unaweza kuona hapo baadhi ya materials ambazo nimekutajia, wewe utaweza kuyapata kwa shilingi ngapi, utaweza kuyapata vipi, yatafikaje vipi site. Hivyo unaweza ukajikuta wewe mwenyewe hapo unapiga mahesabu na unajua kabisa kwamba jengo hili nalolitaka nitalijenga kwa kiasi fulani. Sawa, jengo hili nalitaka nitajenga kwa kiasi fulani, na unaanza ujenzi na unakuja unalikamilisha bila hata kusuasua. Ila ukisubiria utajue milioni 50 kulikamilisha hili jengo, lazima utafeli, kwa sababu unaweza ukatajua kubwa au ukatajua ndogo, ukajikuta unaanza na mwisho wa siku unashindwa kumaliza. Karibuni sana, asanteni kwa.